Juzi, unaona ni mwendelezo wa kuendelea kufurahi tena hapo kesho mnaenda kukutana na Azam?
Sisi kufurahi ni kitu cha kawaida kwenye ligi kwa sababu ndio timu pekee mpaka sasa hivi hatujapoteza mechi. Si umeelewa eh? Hatujapoteza mechi mpaka sasa hivi. Tumeruhusu, umeelewa bwana, goli moja ndio tumeruhusu. Tumecheza mechi nne, tumeshinda mechi zote nne, tuna goli 11. Sawa, kwa hiyo moja kwa moja sisi kesho ni mwendo wa kufurahi. Kesho ndio siku ambayo watu wanaenda kujua kwamba Matola ni mwalimu wa aina gani. Maana yake Mbeya City wanadai kaonewa. Umeelewa bwana, kaonewa na especially alipata kadi nyekundu. Kwa hiyo kesho Azam sasa Matola anaenda kukutana na mwalimu mkubwa barani Afrika. Unapozungumzia walimu watano barani Afrika, walimu wakubwa watano, huwezi ukamwacha Florent Ibenge. Sasa kesho Matola ndo anaenda kumuonyesha Ibenge kwamba Matola na Ibenge nani ana experience kubwa katika nini, katika kufundisha mpira.
Tuzungumzie kidogo kuhusu morali yenu, na kabla ya kufikia huko, unaona sasa mnakwenda kuwekeza nguvu kubwa NBC na mkaacha CAF.
Hapana, hapana. Simba soma la kwanza kupoteza mechi mbili. Yaani kupoteza mechi mbili kwenye klabu bingwa sio kwamba tayari eti kwamba Simba morali yetu imefanya nini? Imeshuka. Tulishafanya hivyo misimu miwili nyuma, tulikuwa kundi moja na Raja Casablanca, alikuwepo Simba, alikuwepo Horoya Athletic Club, kipindi kile ndio alikuwa poti namba 2, sisi tulikuwa poti namba 3, alikuwa nafasi ya 6. Alafu tukawa na Vipers ya Uganda. Tulianza na Horoya tukafungwa 1-0 saa tarehe 13, tarehe 8 mwezi wa nani, tarehe 13 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9 ilikuwa. Tukafungwa kule 1-0. Tukageuza naye hapa. Tukaja hapa tukacheza na Raja Casablanca tukapigwa goli 3 hapa. Kwa hiyo tukawa tumefungwa mechi ngapi? Mechi 2. Lakini Simba alifanya comeback akamgeuza Vipers nje ndani, tukaja Horoya tukampiga goli 7 tukaenda. Kwa hiyo sisi sio, yani ndo kawaida yetu. Sisi tunacheza kwa mipango. Kwa hiyo bado tuna mechi 4, tumepoteza mechi 2, tuna mechi 4 na nina uhakika uongozi wa Simba kwa sababu usharudi kwenye slogan yao ya Simba nguvu moja, mimi nina uhakika kabisa bado kimataifa tuko vizuri. Yaani tuko vizuri kabisa.
Mmerudi kwenye slogan yenu ya nguvu moja baada ya kumfukuza meneja.
Hapana, slogan ya nguvu moja, watu wanakufarakiana ni kitu cha kawaida. Umeelewa bwana, vikombe vinagongana kwenye kabati. Sembuse binadamu. Kwa hiyo binadamu wanagongana, mwisho wa siku wanakaa chini, wana make dispatch, wanarudi katika umoja wao. Na ndio maana umeona Mbeya City kitu walichofanywa na hata kuelekea mechi ya kesho, sawa tunaenda kumbomoa kesho nini? Kesho Azam. Ingawa kuna minong'ono ya hapa na pale, kuna kiongozi legend mmoja yeye anaonekana kama hapendi maendeleo ya Simba kwa sasa, kwa sababu anaona ametolewa kwenye majukumu ya Simba. Ajui kwamba ukishatolewa kwenye uongozi, kaa pembeni, wape ushirikiano wenzio, unaweza ukaja ukafanya nini, ukarudi. Lakini swala la kukaa, propaganda zimekuwa nyingi. Oh, mimi Simba nimetoka nayo mbali, sio naweza kafanya hichi, naweza nikaipoteza timu, vinakuwa vileti maana. Lakini kikubwa mimi ninachofahamu, viongozi wa Simba kama watakuwa katika slogan yetu ya Simba nguvu moja, hakuna kinachoharibika. Azam ni mtoto mdogo tu kwa kesho.
Namna Matola alivyopanga kikosi cha juzi, unatamani kuona akiendelea kufanya hivyo mara kadhaa, mara kwa mara, na unatamani pengine aachiwe majukumu ya kuwa kocha mkuu?
Mimi ninachomwasa blaza yangu Matola ni kitu kimoja ninachomwambia. Sawa, timu ameshakabidhiwa yeye na nina uhakika atakabidhiwa yeye, atamaliza huu msimu. Kwa hiyo yeye anatakiwa apange timu kulingana na yeye. Sawa, yaani akili yake inamtuma nini kwa kuwaona wale wachezaji katika viunga vya mazoezi. Yaani asije akamsikiliza kiongozi yoyote, asije akamsikiliza mtu yoyote wala rafiki yake wala nani. Atumie akili yake yeye, yaani kichwa chake ndio kiwe serikali yake. Ndio anaweza akaimudu ile timu. Yaani angalie ni mchezaji gani anaweza akakupa nini katika mechi fulani. Wala asilete urafiki na wachezaji kwamba mchezaji fulani kwa sababu ni rafiki yangu natoka naye mkoa mmoja basi natakiwa nimpatie nafasi. Hapana. Yeye apange kulingana na nini, na kikosi ambacho kilichofanya mazoezi na wachezaji waliomuonyesha kwamba wana utayari na nini na ile mechi. Yaani asifosi tu kwamba kwa wachezaji fulani kwa sababu kiongozi fulani anahitaji. Wapo viongozi hao ambao wanawafosi makocha wachezaji fulani wafanye nini wapate kucheza. Kwa hiyo Matola anatakiwa atumie akili yake kwa kuangalia wachezaji realistics kwamba wana uhitaji wa mechi, kwa sababu kuna mchezaji ukimwangalia tu unajua kabisa huyu ana uhitaji, huyu hana uhitaji. Kwa hiyo unatakiwa uwapange wachezaji ambao wanahitaji mechi. Sasa ukimwona mchezaji hana uhitaji wa mechi, mweke pembeni. Kwa hiyo serikali ya kichwa chake ndio inatakiwa ifanye kazi, sio asisikilize maneno ya watu na asisikilize ushauri wa mtu yoyote. Yeye kama yeye, yeye ndio head coach, amsikilize na mwalimu wake msaidizi pamoja na watu wake wa benchi la ufundi, ndio waweze kupanga kikosi. Mimi naamini kabisa Azam anakufa.
Kwa maana hivyo Pantev alikuwa kuna maelekezo alikuwa anapewa.
Huwezi ukasema alikuwa maelekezo anapewa, yeye ni akili yake yeye mwenyewe, na kama alikuwa anapewa anayafuata, basi atakuwa sio mwalimu bora. Lakini mimi ninachofahamu, kila mwalimu anatakiwa atumie akili yake katika kuangalia wachezaji wake ili aweze kupata kikosi kilichokuwa bora katika kuipambania timu.
Ulikuwa ukitarajia ukiona Pantev anaweza kufukuzwa kwa sababu taarifa kama ilikuja ghafla?
Taarifa ilikuja ghafla, taarifa ilikuja ghafla kutokana na jinsi gani timu ilivyofanya nini, ilivyopotea, especially mashindano ya kimataifa, kwa sababu Simba akili yao yote iko kimataifa, ndio mashabiki wa Simba tulivyo. Sisi kwenye ligi huko hatuna wasiwasi nako, kule ndio maumivu makubwa sana yanatupata pindi tunapofanya nini, tunapopotea, kwa sababu tayari sasa hivi kuna upinzani mkubwa. Ukidondoka wewe mwenzio akifanikiwa tayari anapunguza pointi au anaweza akafanya nini, akakushusha. Leo Wydad Casablanca hayupo hata kwenye nafasi ya sita, ya tano bora hayupo, umeelewa? Kwa hiyo pindi hata atakapofanya vizuri hapo sisi tutakapofanya vibaya, maana yake Wydad anafanya nini? Anarudi pale. Kwa hiyo unakuta na kuna Berkane vile vile, nani huyu Piramidi anashika nafasi ya sita, tumemwacha pointi 2. Kwa hiyo vile vile kama atafanya vizuri sisi tutakuwa tutadondoka tayari, naye atafanya atatupita. Kwa hiyo tunaweza tukatoka kwenye tano bora nini, tano bora ya kafu. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wa Simba wengi akili yetu iko kimataifa, lakini kwa swala la Pantev kuondoka ni vitu vya kawaida, kwa sababu makocha wanakuwa hard to be fired. Yaani hiyo ndo kawaida. Mwalimu anaajiriwa ili afanye nini? Ili afukuzwe. Kama timu haitofanya vizuri, basi anatakiwa wapishe wengine.
Mmemharibia kibarua kule Gaborone.
Sasa tumemharibia kibarua, yeye mwenyewe ndo kajiharibia kibarua, kwa sababu pindi unapokuja kwenye timu, timu inatakiwa ifanye vizuri. Sasa kama timu haifanyi vizuri, wewe na kati ya yeye na sisi, nani alokuwa amemharibia mwenzie? Sisi ameiharibia taasisi nzima, si umeelewa? Taasisi nzima mpaka sasa hivi hatuna uhakika wa kufuzu kwenda robo finali, umeelewa?
Uliona picha akiwa na Mudathir Yahya Pantev baada ya kufukuzwa?
Yaani ni vitu vya kawaida, ni vitu vya kawaida. Wale ni wachezaji wanaonana nao Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwa walimu, kwa sababu walimu ni vipenzi vyao.
Kulikuwa kuna mazungumzo pengine.
Mazungumzo ni ya kawaida tu, kwa sababu hata mwaka jana alionekana Soa, alionekana na nani? Alionekana na mwalimu wetu Fadlu Davids. Umeelewa? Walimu wanapenda sana wachezaji ambao especially wanaokutana nao mara kwa mara. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwa mwalimu kukutana na mchezaji, vitu vya kawaida.
Bajaber ulimuona kwa sekunde kadhaa akafanya maajabu yake. Pengine unatamani kuona kesho Mwalimu Selemani Matola akimpatia nafasi zaidi.
Kwa mechi ya kesho bado Bajaber anatakiwa awe anaingia taratibu, huwezi kumwanzisha. Sawa, yule ana dakika 10, 15 anaingia taratibu, kwa sababu kwanza bado ana kama uzito fulani, na mechi ya kesho inahitaji wachezaji ambao wenye uhitaji wa mechi, sawa, waliokuwa na utayari wa mechi, sawa. Huwezi kumuingiza mchezaji ambaye anatoka kwenye nini, kwenye majeruhi aanze mechi ya kesho. Yule ataingia baada bado dakika 10, dakika 15 ndo anaweza akawa anaingia taratibu. Bajaber ni mchezaji mzuri, isipokuwa bado ile game fitness bado ana katika mwili. Hata juzi ukimwangalia bado anaonekana fitness ile haiko sawa sawa, ingawa alifunga goli. Si ni watu wa mpira. Kwa hiyo kwa mechi ya kesho inahitaji kile kikosi kilichoanza juzi ndio kinatakiwa kianze kile kile.
Kwa miaka kadhaa nyuma, Azam iliwafanya nyie msishiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Pengine huu mchezo mnauhitaji kiasi gani?
Huu mchezo tunauhitaji kwa sababu michezo ya ubingwa sawa, ni michezo miwili, michezo minne tuseme. Sawa, ni michezo miwili ya Azam na michezo miwili ya nini, ya Young Africans. Hii ndio michezo ambayo inaweza ikafanya determination ya nini, ya uhalisia wewe kwamba ni title contender au la. Kwa hiyo mechi ya kesho wana Simba tunahitaji sana, kwa sababu msimu wa mwaka jana Azam nadhani tuligawana pointi, sisi tulimfunga Zanzibar, yeye akaja tukatoa naye sare hapa. Kwa hiyo kwa mechi za mwaka huu tunahitaji pointi 6 kutoka kwa Azam ili tuweze kujihakikishia kwamba mwaka huu ubingwa tunauhitaji.
Kesho anaweza akasimama mlinda mlango wenu wa zamani Aishi Manula, unaona akiwaachia nafasi mianya.
Yaani kesho akicheza atapewa lawama tu, ataambiwa kwamba oh bwana yule kwa sababu alikuwa Simba alifanya hivi alifanya hivi. Kwa hiyo mimi naona wangemweka tu Zuberi Foba au yule Onana si nani kocha yule Fofana golikipa wao, lakini wakimweka Aishi Manula kesho kwa mafuadi wa Simba kesho atambebesha mzigo wa lawama.
Kwa hiyo
Yaani ndio ninachokiona kikubwa, watambebesha mzigo wa lawama.
Kwa nini kesho msirudishe zile tano ambazo mlifungwa kipindi kile akiwa yeye ni mlinda mlango?
Sisi hatujawahi kufungwa goli 5 na Azam.
Young Africans, namzungumzia golikipa Aishi Manula kipindi
Kwa sababu alitufungisha 5. Wakifanya masiara kesho zinaweza zikatinga. Sababu kesho mechi ya kesho sio na uhakika kesho ana goli 2.
Jincha Sawa kesho lazima afunge.
Ndio wachezaji
Morris Abraham kesho lazima afunge. Mpanzu kesho lazima afunge. Yaani kesho kuna goli tano, yaani goli tano lazima ziwepo Kesho.
kesho.